Mbona wa zamani wenyewe ndio wanaonekana na mahaba, alafu sasa hii 2000 ndio ina shida.
Sasa si tunaenda kidigitali, hizi vya kidigitali ndio vinaharibu.
Ah.
Ila mila na desturi zilizo nzuri ndio tunasema tuziige kwa wazee, lakini zile zilizopitwa na wakati za kidigitali ambazo hazitunufaishi, hazifundishi watoto wetu maadili.
Eh.
Tunaona watoto hata unaweza ukapika chakula unasubiri mtoto haje kula, ameenda kucheza, hata hajafanya kazi yoyote ile.
Mm.
Wewe baba au mama hujamtreat vizuri, na mtoto akiwa mbaya anaonekana ni wa mama, akiwa mzuri ni wa baba.
Okay. Mm. Mm.
Sasa wa baba na wa mama tusaidizane katika malezi.
Lakini hata mtoto akiumwa ni wa baba, akiwa mzima ni wa mama.
Wote tunasaidia, lakini anayehangaika zaidi ni nani?
Ah, ah, si ndio? Kama akiwa mbaya ni wa mama.
Anayehangaika zaidi ni mama. Lakini pamoja na visababishi hivyo kwamba tuna mila na desturi, pia tunayo mambo mengine ya ukosefu wa elimu, nayo inachangia kwa kiasi kikubwa watu kushindwa kuweka usawa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia tuna umaskini wa kukithiri ambao unapelekea familia kupata au kwenda mbeleni watoto wavulana kuliko wasichana, yani kuwapa kipaumbele sana wavulana kuliko wasichana, kwamba wanaona hawa tukiwasomesha watoto wa kiume watakuja kujenga familia, itakuwa nzuri, itakuwa kubwa.
Mm.
Mtoto wa kike anaenda huku ataolewa, atazaa watoto huko, familia haiwezi kuwepo hapa. Lakini kumbe hata watoto wa kike wana manufaa sana kwenye familia, na ukizingatia hali ya sasa.
Okay.
Lakini mambo mengine pia, ndoa za utotoni hizi zinasababisha sana kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia, kwa sababu yule anakuwa na usongo wa mawazo anapopelekwa kule, anaona hajatendewa haki, na kweli anakuwa hajatendewa haki.
Mhm. Mm.
Kwa nini mumwozeshe mapema? Mbona mtoto wa kiume aozeshwe mapema kabla ya yeye kuamua?
Mm.
Kwa hiyo hivyo pia ni visababishi. Pamoja na hivyo, kuna mgawanyo wa majukumu katika kazi, kwenye familia.
Mm.
Unakuta watu wanasema hizi kazi za mtoto wa kike, hizi kazi za mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Hakuna kazi ya mtoto wa kike, hakuna kazi ya mtoto wa kiume. Kazi zote ni za watu wote, kama nilivyosema hapo awali.
Kazi kazi. Mm.
Na utakuta mtoto wa kiume hayupo, lakini anaweza yule wa kike akamlea babake na akamtunza mwanzo mwisho, akamhudumia.
Mm.
Lakini pia mtoto wa kike akamhudumia baba, au mtoto wa kiume akamhudumia mama.
Mm.
Imagine tuna watu wamezaa watoto wa kiume peke yake. Haya, nani atafanya hizo kazi za kike?
Mm. Mama.
Ana watoto wa kike peke yake, huyo mama achoki? Yeye ni gurudoza. Kwa hiyo lazima watoto wafundishwe kazi zote kwenye majukumu, kwamba zinazowatofautisha ni zile tu za kijinsi na si vinginevyo.
Za kibiolojia zile.
Lakini pamoja na hayo tuna masuala mazima ya mfumo dume, nayo yanasababisha kutokuwepo kwa masuala mazima ya usawa wa kijinsia.
Mm. Mm.
Mimi ndo baba.
Mm.
Kila kitu mimi ndo nimesema, mimi sijasema hivyo.
Mhm.
Sasa hayo yanaenda kututenganisha, kusababisha kutokuwa na usawa wa kijinsia. Kwa hiyo yale yakiondoka, usawa wa kijinsia utakuwepo kama unavyoona sasa hivi.
Okay. Mm.
Yaani kama tunataka kukaribia ile 50 kwa 50. Sio kwamba 50 kwa 50 tutatoa mahali, japo wengine wanatoa, lakini ya zile haki za msingi ambazo tunazungumzia kwa maana ya utoaji wa maamuzi, umilikaji wa mali.
Mm. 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 Ah, mahali sio msingi.
Mahali si tumetafuta wote bwana.
Ah, ah, ndiyo, tukifika kwenye 50-50 muda wa kuoana, wewe toa mahali kwa wazazi wangu na mimi natoa kwa wazazi wako 50-50.
Mali za kifamilia. Sasa hizo ziko, kuna makabila ambayo yako hivyo yanafanya kulingana na mila na desturi.
Mimi walinilea na wewe tu walikulea. Eh, eh.
Maana ukirudi nyuma sasa, hapo tunaenda kwenye history, si ndio?
Mm, mm, mm.
Kwamba kwenye kuna patrilineal na matrilineal, si ndio?
Mm. Okay. Eh,
Sasa hizo zipo, lakini sasa kama hazileti athari kwenye jamii, watu wanaweza kuziendeleza.
eh, eh.
Lakini kama tunaona zinaleta athari, sivyo?
Mm,
Hata sisi Waafrika naona watu wameanza kuiga, japo wanaume wanaona aibu kwamba nimetolewa mahali mimi na mwanamke, haiwezekani.
mm, mm. Eti au mwanaume unaenda unapiga goti unamchumbia mtu. Eh.
Kwa hiyo bado kuna mila na desturi ambazo tunatakiwa kuziendeleza ambazo ni nzuri, sio zile mbaya.
Sawa. Naona tulianza kugusiagusia kidogo na madhara. Kuna madhara gani ambayo yanaweza kutokea pasipo kuwepo na usawa wa kijinsia?
Ndio. Madhara ambayo yanaweza kutokea, kuna kuongezeka kwa umaskini kwa kasi kutokana na kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia.
Mhm.
Lakini kuna huduma kwa upande wa maendeleo ya kijamii kwa ujumla pamoja na taifa zinadumaa.
Mm. Okay.
Maana sasa usawa unawabagua watu, unatenga watu na kwa jinsia zao, inaonyesha kwamba sisi sasa tustahili na wala hatufai, wanarudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo ule usawa unatoweka. Lakini pamoja na kunakuwa na ongezeko la ukatili wa kijinsia.
Okay.
Sasa kutokana na ongezeko hilo linaweza kusababisha watu kuchochea unyanyasaji
Okay.
katika jamii.
Na hata katika maeneo ya kazi, za maofisini, nyumbani, mtaani, kama unavyoona matukio ya kila wakati ambayo yanajitokeza mnayokutana nayo.
Ndio.
Lakini sambamba na hilo pia kuna kukosekana kwa fursa za kielimu.
Mm.
Ni madhara. Kukosekana na fursa za kielimu ni madhara, kwa sababu kunapokuwepo na huu ubaguzi wa usawa wa kijinsia, watu hawatakwenda shule.
Mhm.
Wengine watakwenda wachache, wengine watabaki. Sasa katika jamii au katika taifa tunaona hii inasababisha madhara makubwa. Kwa nini watu wakose elimu? Na tunahitaji watu wote wawe sawa, wanawake kwa wanaume, wasichana kwa wavulana.
Okay.
Lakini pamoja na hilo, kuto kuwepo haki na ushirikiano, hiyo nayo ni madhara. Watu wasiposhirikiana wanasababisha madhara ya usawa.
Mm.
Tunaposema swala la wanawake, basi wanawake tuwe pamoja nao.
Mm.
Tunaposema wanaume tuwe pamoja nao. Tusibague, tunataka 50 kwa 50, watano kwa watano. Kama hawajaweza kushiriki wao, iwe ni swala la yeye, lakini watu wote wafanye nini? Washirikishwe. Lakini pia kuna kuongezeka au kuwepo kwa ndoa hizi za utotoni ni madhara.
Mm.
Watu wanaolewa mapema, wanazaa mapema. Sasa kizazi kijacho kitakuwa na hali gani hapo baadaye? Kuna elimu hapo? Haitokuwepo elimu. Lakini pia kuna jamii, watu wanalewa kupindukia.
Mm.
Huu ulevi wa kupindukia, kunywa kwa maana ya starehe, kuburudisha mwili, maana tunahimizwa kwamba kuna wakati tenga muda wa kusema lazima nichangamane na wenzangu, lazima niuburudishe mwili. Lakini sasa unapokunywa kukupindukia, kutakutengenezea kufanya vitu ambavyo hukutarajia. Japo kuna wengine anakunywa kwa makusudi ili afanye jambo fulani, aonekana alikuwa amelewa, lakini kumbe amefanya kwa makusudi.
Okay.
Kwa hiyo tunasema watu wanywe kwa kiasi ili kupunguza haya madhara ambayo yanaweza kutokea.
Mm.
Si hivyo tu, pia kutopata fursa sawa za kiuchumi.
Mhm.
Wanawake wamepewa hiki cha wanawake, hiki cha wanaume. Tupate fursa sawa.
Okay.
Hii ni madhara ya watu kuwatenganishia fursa. Wote wapate kwa sawa, kama ni mikopo, watu wote wapate kulingana na taratibu zilizopo bila kuwabagua. Kwa mfano sasa hivi wanaume wanalalamika, sisi wanaume tumewachwa nyuma, mikopo sawa, sisi tunatoa kwa vikundi.
Mm.
Lakini pia kuna mikopo ambayo haibagui mtu ya machinga, ambayo tunasema ni kuanzia mtu kuanzia miaka 18 mpaka hata 100, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, maadamu ni machinga.
Mm. Mm.
Lakini ina masharti yake ambayo lazima uyafate na kuyatii, kwamba hakikisha wewe kama ni machinga kweli ni yule mtu anayeingiza shilingi 11,000 kwa siku.
Mhm. 11.
Kwa mwaka tunaamini kwamba milioni 4 ana uwezo wa kuingiza, na hizi mikopo ziko wazi, wanakwenda wenyewe benki ya NMB.
Okay. Mm.
Lakini kabla ya kwenda NMB lazima tuwe tumewasajili kupitia Maendeleo ya Jamii kwa halmashauri zote zilizoko mkoa wa Katavi.
Okay.
Tunao wasajili kila halmashauri ambao wanawasajili kupitia fomu maalum. Akikamilisha ile fomu anapata kitambulisho cha mjasiriamali. Kishapata kile kitambulisho cha mjasiriamali lazima awe amelipia ile 20,000 kwenye mfumo.
Mm.
Na kile kitambulisho kikipata atakitumia kwa muda wa miaka 3. Sasa kile kitambulisho kitamwezesha kwenda kukopa benki ya NMB kiasi chochote, na asilimia kule kuna kariba kidogo kama 7%, ambapo ukikopa milioni 1 unarejesha 1,070,000.
Okay.
Lakini hakikisha una eneo la kufanyia biashara, wakija kukukagua waone kwamba huyu anafanya biashara hapa, unatambulika na eneo lako linaonekana.
Mm. Mhm.
Lakini sasa hizo watu hawazitaki, wanataka nyingi. Sasa wanataka mikopo ya serikali, wanataka milioni 20, 30, 80 mtu mmoja. Sasa hiyo tunasema huyo ana uwezo wa kujidhamini bila kupitia hizi fedha. Lakini kwa ajili ya kuwainua wajasiriamali wadogo, basi tunaanza na hiyo kidogo. Na hii ya NMB wanakopa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 4.
Mhm.
Hizi za vikundi ziko kwenye awamu, inategemea kuanzia 500,000 mpaka milioni 49, milioni 50 mpaka milioni 100, milioni 100 mpaka 150 kulingana na uwezo wa kikundi, lakini kwa kufuata taratibu, kanuni na maelekezo yaliyowekwa.
Kwa hiyo inaongezeka kulingana na unavyozidi kuonyesha uaminifu.
Jinsi wanavyoonyesha uaminifu, lakini pia na biashara walionayo na mtaji walionao, kwa sababu utakuta mtu ana mtaji wa milioni 2 anaomba milioni 50, wewe unaweza kumpa mkopo
Ah. Yes, ameomba.
Wa namna hiyo wa milioni 50 ameomba, lakini je, ataweza kurejesha au wewe unataka umdidimize na umpoteze kabisa?
Aombaye hupewa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.